Tusaidia katika ishara ni Ann Wangechi. Jumla ya viongozi wa mataifa 20 wa bara la Afrika watahudhuria hafla ya kuapishwa kwa rais mteule William Ruto siku ya Jumanne. Katibu wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibicho amesema viongozi walioalikwa wamethibitisha kuwa watahudhuria. Kibicho ambaye leo aliongoza kamati ya mpito wa mamlaka kukagua maandalizi hayo katika uwanja wa michezo wa kimataifa wa Moi huko Kasarani amesema shughuli hiyo katika uwanja huo zitakamilika kesho jioni. Zoezi la kuigiza jinsi uapisho huo utakavyotekelezwa pia liliandaliwa huku mazoezi yakikamilika rasmi hii leo.
Uwanja wa michezo wa kimataifa wa Moi huko Kasarani unaendelea kushuhudia shughuli chungu nzima siku mbili kabla ya shughuli ya kumwapisha rais mpya wa Kenya. Leo ni siku rasmi ya kukamilisha mazoezi ambayo yamekuwa yakiendelea tangu Jumanne. Mazoezi ya leo ya wanajeshi yalihusisha zoezi la uigaji ambao unaashiria jinsi shughuli nzima ya uapisho itakavyotekelezwa. Kuanzia gwaride la heshima ambalo litakaguliwa na Rais Uhuru Kenyatta na kujumuisha bendi ya kijeshi, kikosi cha wanahewa, kikosi cha wanajeshi wa nchi kavu na wale wa majini, walikuwa wamevalia mavazi yao ya sherehe ambayo watavalia wakati wa hafla hiyo ya uapisho. Kulingana na kamati ya utoaji mamlaka, shughuli za kuandaa jinsi rais mteule atakavyokabidhiwa vifaa vya mamlaka zinakaribia kukamilika katika uwanja huo.
As the Assumption of Office Committee, we are satisfied that the preparations in as far as the infrastructure is concerned is well on time.
Katibu wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibicho amesema wageni 2500 walioalikwa wataketi katika jukwaa kuu, wakiwemo marais ambao wamethibitisha kuwa watahudhuria hafla hiyo.
And we have confirmations from presidents and heads of states across Africa, that's totaling to 20 in number.
Uwanja huo wenye nafasi ya watu 60,000 utafunguliwa kwa umma na kuna nafasi ya Wakenya wengine 20,000 ambapo runinga zitawekwa ili watu wengine watumie kutazama hafla hiyo.
The attendance to this function of 60,000 is without cards, so we don't expect Kenyans to look out for cards. All are welcome.
Malango ya uwanja huo yatafunguliwa kuanzia saa 10 asubuhi siku ya Jumanne. Mpango huo umepangiwa kuanzia saa 4:30. Maandalizi ya sherehe ya kumwapisha rais mpya nchini yanaingia katika mkondo wa mwisho siku mbili tu kabla ya sherehe yenyewe ya kihistoria siku ya Jumanne, ambapo Wakenya wataweza kushuhudia na kuikaribisha serikali mpya pamoja na kusherehekea hafla ambayo macho yote ya ulimwengu yatakuwa yanatizama. Kamchemenza, Dira ya Magwiji, kutoka uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, Nairobi.